Mimi naitwa BABONI kutoka Traders Music na hii hapa ni Henry Media.
Okay, yes bana, mambo vipi? Mimi naitwa Mame Chuma Alex Ali 26 namba kutokea Henry Media. Eh bana, utakuwa umetisha sana ukisubscribe, ukilike na kucomment na kushare kwa wengine. Eh bana, leo niko na rapa fulani hivi wa kwenda wa kishikaji ambaye anafanya kiasi chake kwa sababu aishawahi kufanya before pale tulikuwa tujamtambua kwa majina. Nadhani ndo muda wa kwenda kuyatambua yale ambayo anayo na majina yake sasa. Make sure umesubscribe, umelike na kucomment ili tuendelee vizuri na kiunyama zaidi. Eh bana, vipi hali?
Safi.
Mzima?
Mzima.
Eh bana, familia imekuwa kubwa kidogo, pengine ungetufahamisha kwa majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa BABONI.
BABONI.
Yeah.
Mbona kirahisi sana mzee wangu BABONI?
Ni kama hivyo tu, ndo kama hivyo yani hali halisi yani.
Hii BABONI imekaa vipi?
Hiyo BABONI. BABONI ni mnyama fulani hivi, yani nilimpendaga tu. Yani nisomaga sehemu fulani nikaona tu BABONI, mimi mwenyewe nikapenda, nikaichukua.
Ukaona uishi na jina la BABONI. Kwa hiyo labda pengine tungetamani tujue maana yake nini.
Maana yake ndo kama nilivyosema ni mnyama, ila mimi mwenyewe sielewi ni mnyama gani. Kama hivyo naweza nikasoma kwenye suruali yako, napenda hiyo jina naichukua.
Tukisema tuitafsiri ile jina la BABONI, kuna ile bana nimelichukua kwa sababu hii hapa na moja mbili tatu, pengine unaishi nalo kwa nini?
Naishi nalo kwa sababu naona lina uzito fulani hivi. Tukija tukiangalia kama kina Emoda. Emoda ina uzito fulani hivi. Alafu na mimi nikaja nikaona BABONI niko sawa, mbona hivi?
Okay, anyway, labda tutamani tujue chochote kile kuhusu wewe.
Ya, mimi ni msanii kutoka Traders Music. Ya, na sio mara yangu ya kwanza kufanya kazi hapana, ila channel yetu bado ipo chini sana. Kwa hiyo naweza nikaomba watusaidie kutupusha hapo mbele yani. Ya.
Na labda pengine tungetamani tujue ulianza mziki, una muda gani kwenye mziki?
Na muda mwingi sana. Unajua mtu anaweza akawa anafanya mziki lakini hafiki studio au ashuti nini. Kwa hiyo na muda mwingi sana. Yeah.
Kuna wale marapa ambao walikuwa wanafanya zamani ambao tuliwahi kuwaona walikuwa na mienendo ya kuimba kama design ya Emoda ile. Labda ungetuambia katika wale ambao waliwahi kufanya ile mienendo ya Emoda na wewe ukiwemo?
Mimi sipo kule.
Haupo.
Yeah.
Kwa hiyo wewe una mwenendo gani?
Mimi na wakwangu peke yangu tu. Yeah, naishi nao hivyo.
Na labda msanii gani ambaye kwanza alikushawishi wewe uwe mwimbaji?
Msanii gani? Alikuwa anaitwa Ali Baba. Yeah.
Alikushawishi wewe ukawa mwimbaji?
Yeah.
Na kitu gani ambacho ulikuwa unazingatia mara nyingi?
Ya, unajua kwenye uimbaji alivyoniona mimi naimba, nilikuwa naimba kama tuseme nikiona wenzangu wanaimba hivi na mimi naenda vile vile. Sasa akaniambia mwanangu, wewe una sauti nzuri ya kupiga hip hop. Mimi nikasema ah, bro ananishauria vizuri. Nikawa nashindwa muda fulani kutunga, nifanye nini ili niwe vizuri. Ila Mungu akasaidia, sasa hivi nipo vizuri.
Uko vizuri.
Yeah.
Labda ngoma gani ambayo uliwahi kwenda nayo ukajua kabisa ah, hapa nishakuwa fresh?
Ngoma gani? Kuna ngoma nakumbuka nilifanyaga na Ali Baba, sijui kama ni 2000 na ngapi, ila hiyo ngoma ilikuwa inaitwa Tingisha. Yeah.
Ilitisha sana.
Ah, ilitisha bwana, ila tukuifanyia video, sema ndio hivyo tu. Yeah.
Na labda binafsi yako wewe ushafanya video ngapi?
Mimi haziwezi kukosa hata video 6 au 5 hivi. Yeah.
Na hizo video mkiwa mnashirikiana kina nani?
Kina Chita, nashirikiana tu na jamaa fulani anaitwa Chita. Yeah.
Ina maana hiyo Chita, huyo Chita ndo mwenzako ambaye mko naye kwenye kundi?
Yeah, ndo hivyo. Ila tuna mwanamke naye ameingia sasa hivi. Yeah, Anaitwa Yali.
Anaitwa nani? Yali.
Yeah.
Alishawahi kufanya nyimbo gani?
Ashawahi kufanya nyimbo na sisi inaitwa SMS. Ipo hewani sasa hivi, ukitafuta tu pale Traders Music unaipata SMS pale. Yeah.
Na labda tungetamani tujue kwa sababu kwa nini makundi mengi sana kuna namna yakifika stage yanakuwa hayafanyi tena kazi na kuna muda akiripuka anaripuka. Hii inawaga inatokana na nini sana sana?
Unajua management bro, management ndo kila kitu. Management ikifeli, hata wewe hapo management yako ikifeli, hauwezi ukawa kama wewe hivyo. Yaani unashuka yani. Yeah.
Ina maana kwa sasa hivi ndio hivyo moto umekuja.
Na moto umekuja kwa sababu management yuko vizuri. Management anajikubali na sisi, yani anatukubali na sisi tunamkubali. Yeah.
Labda tuzungumzie video gani ambayo hutokaa uisahau ambayo uliifanya vizuri sana kuliko zote?
Video ya
ambayo ni ya kwako.
Atukuzwe Bwana. Ya, nilipenda sana ile video.
Na mle ulimshirikisha nani?
Sijamshirikisha mtu ila nimeimba tu na Chita hivyo. Ya.
Na mara nyingi nyimbo zenu waga na watungia nani?
Ah, sisi tu wenyewe. Hapa hivi nikijisikia naandika wimbo na yeye kula anaandika wimbo, namsikilizisha verse yangu na yeye anaandika kupitia mimi au nampatia kitikio yeye ananipa, yani kama hivyo tu. Ya.
Zamani kuna msanii fulani hivi alikuwa anaondoka kwa jina alikuwa anaitwa Emoda. Uliwahi kufanya naye chochote?
Ya, niliwahi kufanya naye kazi ya muda kwenye Traders Music ya zamani. Ya, sasa hivi mpya.
Na ilienda nyimbo gani pale?
Pale ilikuwa inaitwa Nini.
Wewe uliimba verse gani mle?
Verse, mimi niliimba verse mbili, ya kwanza na ya pili.
Labda kidogo ungetuonjesha hiyo ya kwako mojawapo.
Ya, nilikuwa naimba but I pick in the follow of a DC game. Ah bro, unajua mpaka inanitoka maana kitambo sana. Ya.
Miaka kama mingapi hivi?
Hawezi kukosa hata miaka 2 hivi. Ya.
Kwa hiyo kwa sasa mmeplan nini hasa nyinyi kama Traders Music?
Unajua tulichokiplani bro, watu wenyewe watakiona. Kwa sababu wiki hiyo hapo kuna video tunaenda kushuti na so moja ni video mbili. Sio, yani tukishuti hizo video mbili kwenye account, yani kwenye tuseme kama kwenye store yetu kuna baki audio 6. Kwa hiyo kuna nyimbo nyingi sana hatujafanyia kazi yani.
Na zote hizo zinatakiwa zifanyie kazi.
Ya zote ya.
Hivi kwa nini store kunakuwa nyimbo nyingi sana kuliko video?
Unajua video inahitaji gharama sana. Alafu audio ni kawaida tu. Ndo kama hivyo.
Yaani kikawaida nyinyi mkisema kwamba mjitume kwenye video, huwaga inaenda shilingi ngapi?
Kama 500,000, 600,000 hivi. Ya.
Hapo pengine penyewe ndo video mpaka mwisho imeisha.
Ya, video imeisha hivyo. Tunachukua kishikaji kishikaji tu. Unajua siku zinavyozidi kwenda mambo yanabadilika. Ya, inaweza ikafika hata M1 800,000, yani hivyo tu. Kwa sababu kuna collaboration tutafanya ila haijakaa sawa mambo yani. Ya, mambo hayajakaa sawa. Siku ikikaa sawa mimi nitasema mbele ya watu.
Pengine inapotoka hii hapa nyimbo gani ambayo nyingine inafuatia?
Kuna nyimbo inafuatia tumeimba na Yali, mimi Chita na Yali, inaitwa Wendo Bebe. Ya, na kuna nyingine tumeimba mimi na Chita inaitwa Tumerudi. Yaani tumerudi sasa kwenye game hivi.
Ina maana hiyo tumerudi inaashiria nini?
Yaani ndo tumerudi kwenye mziki kwa sababu hapo zamani tulikuwa tume management ikawa imeyumba. Sasa hivi imeshakuwa sawa, ndo tukaamua tufanye hivyo, tumerudi ya.
Ila mna uhakika kama management ndio imerudi?
Management sisi ndo tumerudi kwa sababu tumebadili management mwingine ya, sio kama ule wa zamani.
Ule wa zamani miayusho.
Miayusho kabisa, mimi mwenyewe siongeagi naye, Chita ongeagi naye. Sasa sijui anaweza akamsaidia nani.
Ila huyu sasa hivi.
Sasa hivi mimi naongea naye, Chita naongea naye, huyu Ali mwenyewe anaongea naye.
Hivi nani ndo CEO?
CEO ni Chita. Ya, CEO ni Chita, ndo CEO wa Traders Music. Yeah.
Nani, kwa nini kwanza awe CEO yeye?
Kwa sababu unajua mambo ya CEO sana sana mimi hayaniingiagi sana. Hayaniingiagi sana kiivo, hapana. Hata kama labda bosi mimi nimempata, naweza nikamwambia mwenzangu wewe fanya hivyo. Niangalie akili yako itaishia wapi. Niangalie utafanya nini. Unajua CEO inabidi awe na akili. Usiwe CEO mjinga au usiwe CEO mpumbavu, hapana. Yeah. Ndio maana naweza nikafanya wewe uwe CEO, niangalie wewe utafanyaje au utaniambia nini. Nikuelewe ya. Ya, ndo kama hivyo.
Hivi mbali na mziki, kazi gani nyingine ambayo ulikuwa unajishughulisha?
Mbali na mziki hakuna kazi yoyote ile, nilikuwa naishiishi tu hivi. Yeah.
Hapo ndo ukajikuta kwamba una kipaji tuende nacho.
Yeah, ndo kama hivyo ya. Kama nilivyokuambia huyo Ali Baba ndo akanitikisa yani. Yeah.
Kwa hiyo vitu gani ambavyo waga mnazingatia mara nyingi mkiwa location?
Tukiwa location waga nazingatia sana sana mambo ya kula mimi. Sipendagi niwe location afu nisile. Sipendagi. Ndio kama hivyo.
Labda tukizungumzia plani, wewe binafsi yako, plani ambayo mnayo mezani sasa hivi ya collab ya msanii yoyote, mnataka mshirikishe nani?
Ndio maana nimekuambia bado Unajua bado ni siri, siri yetu sisi kama kundi. Ikifika stage mimi nitasema mbele ya watu. Yeah.
Yoyote bwana tunafanya naye.
Yoyote yule, kama wewe mimi nikisema kama tunaenda kupiga na Diamond ukibisha vya kwako, ila utaona mwenyewe.
Ila uhakika upo.
Yeah.
Kupiga naye. Hujiamini mzee.
Najiamini. Najiamini ndio maana naongea bro.
Sawa, labda tutamani kujua chochote kile kuhusu kazi yako.
Kazi yangu mimi sio mbaya kiivo. Kazi yangu mimi mwenyewe naikubali, bosi wangu anaikubali, Chita naimba naye anaikubali sana kazi yangu. Yeah.
Okay, labda watazamaji wangetamani kusikia kauli yako ya mwisho ambayo unaweza ukawaachia.
Ya, mimi naweza nikawaambia kitu kimoja, wasikose kusubscribe channel ya Traders Music na channel ya Henry Media. Ya, ndo kama hivyo yani.
Okay bana, nilikuwa niko na Baboni Mtumbari kama ulivyomsikia, na hicho hapo ndo kile ambacho tulikuwa nacho kwenye situation yetu hii ya leo au story zetu hizi za leo. Eh bana, mimi naitwa Mama Nchuma Alex Ali 26 number kutokea Henry Media. Make sure umesubscribe, umelike na kucomment ili uwe wa kwanza kupata update zote za Henry Media.